Ila tunajua hapa kambini kwetu kuna vijana ambao wapo na pesa.
Pesa. Ngoja nikwambie dada yake.
Mm.
Walio wengi wana pretend kwamba wana hela.
Ndio. Mm.
Kama unavyoniona mimi hapa.
Mm.
Kwanza mimi kuvaa nguo ya mtumba ni adimu kwangu.
Mm. Ndio.
Mi sivai nguo ya mtumba kivile.
Okay.
Viatu, vitu vingi sana situmii vya mtumba.
Ukiangalia unapendeza.
Ushaona? Lakini sina hela.
Ndio, hauna hela.
Lakini sivai mtumba na nina vitu vingi sana vya samani.
Lakini hauvai mtumba.
Hadi simu yangu mimi nakwambia nimenunua simu 650,000, utakubali?
Kukubali lazima, mpaka sasa hivi hapa tuna watu wanatumia tu chakula milioni 6, chakula milioni sasa.
Unajua ndio ile inakwambia kuna watu wanaishi kwa kujibrand.
Ndio.
Yeah, so unapenda brand lazima ufanye vitu vingine ambavyo havipo, una pretend.
Na pretend life.
Na wakati mwingine ukisema uishi yani kawaida kabisa, yani kila kitu unakiweka really, na ni really really, inakuwa
Mtu anakuchukulia poa au?
Ya, watu wanakuchukulia poa. Ukiweka maisha yako ni kama ni ya kawaida, unaweka kawaida. Watu watakuchukulia poa. Lakini ukijifanya sijui simu yangu hapa nimenunua milioni 1 au milioni 2. Hajakuwa sio kweli, pengine labda ulichukua kwa mtu baki tu yani.
Hata umeigomboa kwa milioni ama 600,000, 900,000 huko.
Yeah. Yeah, iko hivyo. Lakini mimi siko hivyo. Ya kusema kweli maisha yangu mimi ni ya kawaida. Yeah. Kama kuna vitu expensive navitumia, ndio natumia kweli, lakini siwezi kujibrand na kusema kwamba mimi ninayo.
Ni sawa. Unajua nini? Kwenye life kila mtu ana vya kwake na kila mtu anajua anavyoishi. Lakini wewe kwanza twende hapo, ulisema kwamba unaweza yani unajua kuvaa nguo ambayo ni mtumba, unaelewa?
Yeah.
Na nguo ikifika shilingi ngapi wewe huwezi kununua?
Mimi sweti nguo ikifika shilingi ngapi, mimi nguo yoyote nanunua.
Hata milioni.
Sijawahi kununua nguo ya milioni, ila nishawahi kununua nguo ya 200,000.
200,000.
Lakini kuanzia nguo kuanzia tuseme 10,000
Okay.
kupanda.
Kufika mpaka 500,000 ama 200,000.
Mfano tukisema kwa sasa hivi ununue suruali.
Ndio.
Suruali unaanzia kwenye sala 20 kwenda huko mpaka 40 hadi 50.
Ndio.
Kiatu mimi sina kiatu cha 10,000.
Okay.
Yeah, nina malapa ambayo 60,000, 50,000.
Okay.
Hadi kiatu cha kuingiza 50. Lakini mimi nikipenda kitu na kinanunua 10,000 nitanunua. Yeah.
Ni una yani ukipenda kitu hata ikiwa ni 5 unachukua.
Unajua kuna tunanunua vitu au tunanunua nguo au viatu kwa sababu tupendeze.
Ndio.
Unaweza kununua kitu kwa bei ndogo na kwa kivaa kikakukaa. Mimi nikivaa kitu, nikiweka kitu mguuni au nguo mwilini mwangu na nikaona hii hapa imenikaa mimi kama mimi. Mbona nachukua tu.
Ndio.
Yeah, iko hivyo.
Sasa hapo ni gharama yako wewe kama wewe. Sasa tukienda kwenye masuala ya mchumba au kwenye mahusiano, unapendeleaga mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano akichea sana kwenye mavazi avae vazi la shilingi ngapi?
Mimi kama nilivyokuambia ni kwamba yeye avae apendeze, haijalishi nguo ni ya bei gani.
Okay.
Yeah.
Yaani haitaki kusema kwamba mpaka iwe ya shilingi ngapi.
Hamna.
Akivaa tu amevaa.
Kuna watu wanavaa nguo za thamani lakini hawapendezi.
Ndio, kama wakina nani?
Hata wewe unaweza nikasema unavaa nguo ya thamani na hupendezi.
Sio, usitoe mfano kwangu kwa sababu kitu kujikubali ya shati mabrandi mbili lazima. Ila sijajua, unajua nini?
Naam.
Mtu hawezi ukatoa nini example kwa mtu ambaye unafaa haujawahi kumuona ama unafahamu kitu gani anafanya. Tuachane kwanza na masuala ya nguo nini, tutakuja huko nyuma.
Yeah.
Tuende hapo kwenye kazi, unaelewa?
Yep.
Wewe kama wewe unaweza ukawashauri nini vijana wenzako ambao wanafanya mziki wa hapa nyumbani? Na pia nyimbo, wanasema kwamba nyimbo zao nyingi zinaongea sana rubbish, matusi mengi, haya, yani hawaelimishi jamii ambayo inatuzunguka. Ila wewe kwa sikia leo kwanza unaweza ukawashauri nini ama kuwapashia message gani?
Ya, kwanza kabisa naweza kusema kwamba msanii ni kioo cha jamii.
Ndio.
Ya. Kwa kitu ambacho nitakachokisema ni kusema kwamba au kuwashauri Tuelimishe jamii. Yeah. Na kuna kufanya mziki kwa kuelimisha na kwa kuburudisha. Lakini tusiburudishi watu kwa matusi. Kwa sababu wale watoto wanaokuwa hatuwafunzi, hatuwapi elimu yoyote. Aliyakuwa msanii ni kioo cha jamii.
Ndio.
Watu wanakutazama. Ushaona?
Ndio.
Yeah, in short naweza nikasema hivyo. Tuelimishe jamii, tusiburudishe kwa matusi.
Wewe kwanza nyimbo, yani nyimbo zako kwanza zinakuwa hasa hasa zinakuwa zinaleta ujumbe upi kwa watu ambao wako wanatuzunguka na wanafuatilia mziki wa hapa na nje?
Kusema ukweli naweza nikasema kwamba mimi kitu ambacho huwa na focus nacho kwenye mziki ni kutafuta ubora wa mziki au uimbaji. Yaani tuboreshe uimbaji, tusiimbe kwa sababu ni kuimba, kwa sababu kuna watu wengine wanaimba kama wanasema.
Yeah.
Yeah.
Wanarapu.
No, kuna kurap na kuna kuimba na kuna kusema.
Eh? Kuimba kama unasema. Kama tuseme kidogo tu unaweza kusema kwamba mtu anaimba kama anasema. Ikoje ikoje?
Ayo, mtu ambaye anaimba kama vile anasema ni yule ambaye naweza nikasema kwanza kabisa atumii zile noti, afati nani biti vile inavyogonga hivyo yani.
Okay.
Afu sometimes naweza kusema ni mtu ambaye uko naimba afu huko unatoka kwenye key, au kuna unaweza tuseme namna gani mfano?
Namna fulani hivi, eh?
Ngoja nijaribu kuimba ti. I love you, je t'aime.
Eh. Eh.
Hapo mimi nimeimba.
Hapo hujasema.
I love you, je t'aime.
Okay. Hongera kwanza.
Alafu kuna mtu mwingine anasema I love you, je t'aime.
Eh.
Kwanza hapa nimeimba sijui I love you, je t'aime.
Eh. Huyu anaimba.
Yaani hapo kuna kuimba afu kuna kusema. Kuna yani kwenye kuimba unaweza kuna sehemu unaweza kupita kama vile mwenye kusema.
Ndio.
Lakini ule mkia wako ule ndio utaonyesha huyu aliimba.
Mkia wako ndio unaonyesha kama huyu anaimba.
Ehe, yani mkia, nikisema mkia yani kule kwenye kumalizia. Kwenye kumalizia kule kwenye kuimba kule, yale maneno ya mwisho yani. Yanaashiria huyu hapa ameimba. In short naweza nikashauria watu wajifunze kuimba.
Ndio.
Hata kama kwangu mimi naweza nikasema najua, lakini wakati mwingine naweza kusema sijui.
Ndio.
Kwa sababu kuna wale wanaojua, akinisikia mimi anasema udogo bado kuna kakitu fulani amekamisi. Kwa na mimi nashauria ndugu zangu wasanii wa mazingira haya tuimbe, alafu tuimbe kwa kuelimisha na tuimbe nyimbo za kuburudisha kwa kumaanisha na sio kutukanana.
Ndio.
Yep.
Na tuseme kwamba wewe mashabiki zako ni wakina nani ama ni watu gani?
Mashabiki zangu ni watu ambao wanajielewa. Yep.
Watu ambao wanajielewa. Hivi kwenye haya maisha kuna mtu ambaye hajielewi?
Naweza nikasema kuna watu ambao hawajielewi. Yeah, mimi naweza nikasema hivyo.
Unaweza ukasema hivyo, lakini unajua huwezi ukasema kitu bila kumaanisha mtu ambaye ushamuonaga hajielewi.
Mimi nasema kuna watu ambao wanajielewa ndio wananielewa mimi. Namaanisha kwamba kuna aina za watu. Yeah. Sasa mimi wale watu ambao wanajiheshimu au wale ambao wanaofuatilia mziki fluently kwa umakini sana ndio wanaweza kanielewa mimi ninafanya nini.
Na ndio hao ambao wanajielewa.
Upande wangu mimi nasema hao ndio wanajielewa. Yep.
Hivi kuna wasanii wawili ambao unawakuta wanafanya kazi alafu unapewa nafasi ya kuwashauri. Unaelewa?
Naam.
Kuna P-Boy, alafu kuna Arry Simba. Msanii yupi ambao unaweza kuwa wa kwanza ama yupi ambao unaweza ukapendelea zaidi kumshauri?
Mimi naweza nikawashauri wote.
Kwa sababu gani wote?
Sasa inategemeana na aina ya kushauri. Ni washauri kuhusiana na nini?
Kazi. Yaani unakutana watu wapo kwenye kazi, wanafanya kazi. Si muziki ndo kazi?
Yeah.
Ambao unakutana mtu anajitegemea.
Okay.
Unakutana anafanya muziki, unaelewa? Alafu mwisho wa siku unafika pale studio unaambiwa kwamba Hao wawili kuna, yani wote wawili unatakiwa washauri ama unatakiwa mmoja wao mshauri. Wewe unaweza kuanza na nani, P-Boy pamoja na Harry Simba?
Mimi nitawashauria kutokana na ile misunderstand au yale makosa, ile wrong ambao waliiweka. Ushaona, tukisema namkuta yuko studio. Sehemu ya kupanda nashindwa kupanda, nitampatia ushauri wa kusema hapana, hapo ungepandisha, ungepanda. Yeah.
KASACO TV, we make it happen.